Jambo la kwanza tukushukuru mkurugenzi wa hospitali yetu ya taifa kwa sababu jukumu hili na sisi tulilipokea kwa mikono miwili la kuhakikisha wizara yetu inakuwa ni moja kati ya sekta zitakazo support kufanikiwa kwa huu mkutano wa kihistoria ambao utafanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo niungane na wewe kwanza kumpongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nadhani tuanze kwanza kumpongeza kwa sababu ya maono yake katika kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia. Hayo ndio yanazaa haya yote ambayo tunayashuhudia kwa sasa. Kwa hiyo leo amefanikiwa kutuletea mkutano mkubwa sana wa kimataifa, na kama unavyosema tutakuwa na wageni wengi, na wageni hao wengi wao pia ni wakuu wa nchi. Kwa hiyo tutakuwa nao kwenye taifa letu. Lakini hatuwezi kupokea ugeni mkubwa kiasi hicho halafu tusijiandae pia kuhakikisha usalama wa afya zao. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo tulikuwa tumepewa kuhakikisha kama kutatokea changamoto yoyote inayohusiana na sekta yetu ya afya, kwa hiyo tujijengee utayari. Na tumeona hapa jinsi tulivyojiandaa. Kama ulivyosema Profesa Janabi kwamba kila kitu kiko tayari. Tatizo la aina yoyote hatutashindwa kulishughulikia. Kwa hiyo jambo jingine ni wahakikishia wageni wetu kwamba mkutano umeandaliwa vizuri na ni mkutano ulioandaliwa katika viwango vya hali ya juu tu, pia kwa sababu na sisi sekta ya afya tumeshajiandaa kwa viwango vya hali ya juu kuhakikisha kwamba hata sisi huduma tutakazozitoa zitaendana na aina ya mkutano ulioletwa na ulivyoandaliwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba kuhakikishia wageni wetu wote kwamba tuko tayari, tumejiandaa vizuri, hata kama kutatokea changamoto yoyote, kama serikali, kama taasisi tuko tayari. Katika maandalizi haya ya huduma za afya kwa wageni wetu na katika mkutano huu, taasisi zetu ambazo tumeziteua ili ziweze kusaidia kutoa huduma hiyo ni pamoja na Muhimbili kwa maana ya MOI, JKCI, lakini vile vile Aga Khan. Lakini tumekubaliana kama kutatokea jambo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi ya ziada, tunaweza pia kuitumia hospitali yetu branch ya Muhimbili Mloganzila. Kwa hiyo.